Tumerudi, najua kwamba leo hii watu wengi mmefurahia sana kutokana na wajumbe wetu leo wameongea. Hata mimi mwenyewe nimefurahi.
Hata mimi nita sababu.
Twende kwenye mada ya pili. Mada ya pili inasemaje?
Mada yetu ya pili inasema kwamba tumefikia maendeleo gani kama nchi ndani ya miaka 53?
Manake ndio tunaingia hiyo katika miaka 50, tunamalizia miaka 53. Labda kwanza tungeuliza maendeleo ya nchi, sio maendeleo kinywa, maendeleo ya nchi ni nini? Mtu akisema maendeleo ya nchi anamaanisha nini?
Naposema maendeleo ya nchi, tunaangalia kutoka hali ya duni kwenda kwenye hali ya heri. Kwa maana kama ni kiuchumi, kutoka uchumi tegemezi kwenda kwenye uchumi ambao ni sio tegemezi tena. Kwa hiyo tumetoka uchumi duni kwenda
Ni kitendo cha kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Hayo ni maendeleo.
Mama hapa, tupe mtazamo wako wewe, maendeleo ya nchi manake nini?
Maendeleo ya nchi ni ile hali ya wananchi wenyewe wa nchi hiyo kuweza kupata huduma za kawaida zinazotakiwa, akianza na mlo wake, matibabu yake, elimu yake. Hayo ndio maendeleo.
Aha. Kwa sababu tumesema maendeleo ni kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tangia miaka labda miaka hiyo ya nyuma, Tanzania imekuwa na maendeleo, imepiga hatua.
Kwa upande wangu naweza kusema hatujapiga hatua.
Okay, kwa nini?
Kwa sababu gani? Leo ukimtizama Mtanzania wa kawaida, sijaona mabadiliko yake. Chakula yake, kula yake ni matatizo. Elimu ilivyo sasa hivi ipo ipo, ili mradi ipo, lakini si elimu kama naweza kusema kama wakati tulipokuwa sisi tunasoma darasa la 8, mtu ukitoka, yes, umetoka skuli.
Toka kweli na Kiingereza kizuri.
Lakini sasa hivi mtoto wa form 4 mwambie andika application ya hapo ya kuomba kazi, utashangaa anachokiandika. Kwa hiyo mimi kwa binafsi hatujaendelea, hatujapiga hatua bado, pengine tumerudi nyuma.
Mi naona kuna sekta tumepiga hatua na kuna nyingine hatujapiga, yaani zimezidi kuzorota.
Labda
Tulizopiga hatua ni zipi?
Tulizopiga hatua ni kama ukiangalia labda barabara zimezidi kuwa nyingi.
Okay.
Okay, lakini ambazo hatujapiga hatua ni thamani ya hela inazidi kuwa ndogo.
Tungeanza basi katika hizo sekta. Katika upande wa elimu, tumepiga hatua katika upande wa elimu.
Tulichopiga hatua labda ni kujenga tu shule nyingi. Shule zinajengwa, lakini ukiangalia shule wanafunzi wanaenda, hakuna walimu. Elimu mbovu. Wanafunzi baada ya kuendelea kufaulu wanaendelea kushuka, wanaita division 5, 6, ngapi, yani wanajenga shule lakini hawaziwekei maanani kwamba waanze na msingi mzuri, kwamba hizi shule tunawajengea wanafunzi pia tuwajengee msingi mzuri pia wa elimu. Kwa hiyo tunaendelea tu kujenga tu shule zinajaa, lakini ufundishaji bado mbovu.
Bwana mkubwa kule nyuma, unakubaliana na hilo kwamba tumepiga hatua kwa majengo ya mashule mengi yanajengwa alafu elimu haijapanda kiwango?
Kwa mtizamo wangu mimi, kwa sababu kama alivyojibu huyu mjumbe hapa, lakini mimi ninasema kwamba sisi tumepiga hatua kwa kweli, tumeendelea, kwa sababu ukiangalia mtazamo wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani tulikuwa tunatembea na hatuna viatu, tulikuwa tunapekua
Ndio.
Kwa upande wa elimu, kaka, kwa upande wa elimu
barabara, tulikuwa hatuna. Upande wa elimu. Aha, upande wa elimu kwa kweli tumepiga hatua.
tumepiga hatua.
Tumepiga hatua. Kama huyu anayesema yeye hajapiga hatua kwa sababu bado ana mambo ya kikoloni.
Mambo ya
Ya kikoloni.
Lakini ametoa sababu zake.
Ehe. Sababu hizo kwa kweli sisi ni watu wazima kama tunavyodai kwamba lazima hata wewe mtu mzima umwelimishe mtoto wako kwamba sasa hivi kwa kweli kuna elimu, na kweli elimu ipo.
Sasa hivi kuna elimu bora ama bora elimu? Labda tumuulize mzee, kwa upande wa elimu unaonaje?
na tumepiga hatua, manake tunazo shule, tunavyo vyuo na tumeweza kutoa hata nafikiri PhD, degree ya philosophy tumeitoa. Kwa maana hiyo, kwa maendeleo ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tumepiga hatua. Tunao wasomi sasa wa kutosha, ambao sasa hayo mengine ni changamoto, lakini wasomi tunao Ambao hatuwezi kukodi tena TX sehemu nyingine kwa ajili ya kufundisha watu wetu. Tunao watu wetu.
Tunaangalia angalia hapa watu, kila mtu anajiandaa, wengine anasema sijui leo tutacheka na nini. Nasema twende kwenye comedy corner ya Mau tukacheka pamoja sasa pesa.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona katika runinga yako, baada ya miaka 53 hadi leo bado wanaendelea kuchota maji katika madumu.
Mwandishi, wewe mwandishi, mambo, naomba unioji, naomba unioji. Laini hilo. Leo live leo.
Tulia hapa hapa. Hapa hapa.
Hapa hapa eh? Mwambie mtu wako anidhumu.
Zoom.
Nidhumu, nidhumu, nidhumu. Naonekana hapo kashanidhumu.
Hapo safi. Tayari amesha.
Wewe hapo wewe. Hapa kipindi chetu kinaruka wapi?
Hiki ni Star TV.
Kinaruka Star TV saa ngapi?
Saa 9 usiku.
Nitaka kwanza nimjulishe ndugu yangu niko Peramio huko.
Huko kabisa.
Nataka nimwambie kama sasa hivi mimi nahojiwa.
Weka hapa sasa.
Ngoja. Leo nahojiwa. Halo? Sungula Kanyau? Upo saluni? Achana na kunyoa. Msikilize kwanza mimi nikwambie kitu. Nimekutana na waandishi wananioji. Mwambie na mkuu ndugu yetu kwamba mimi nahojiwa na yeye akae kwenye video aangalie.
Unaonaje haya maisha baada ya miaka 50 ambayo imepita?
Swala la umeme linanifurahisha kwa sababu unaenda kimgao. Haiwezekani wewe unapata umeme kila siku wakati mwenzio asipate. Kwa hiyo tunagawana. Wewe ukipata leo, kesho upati, napata mimi. Na vitu vingi sana kusema za ukweli ambavyo vinanifurahisha mimi. Kila kitu kimekuwa dili. Yaani sasa hivi kuuliza na hela, kupelekwa na hela. Yaani kama kuuliza jelo basi kupelekwa buku. Nafurahia pia hicho kitu. Kitu kingine nafurahia kwamba vitu vile vya mtumba vya ndani vimepigwa marufuku. Sasa hivi tunanunua vitu spesheli.
Umeona umefurahia?
Nimeufurahia na huo. Naweza nikafanya tamto hii.
Hapana, hii huwezi ukafanya mto. Hii ni kazi yake kama hivi hapo.
Kitu cha manyoya manyoya.
Kuja hapa
Kitu cha manyoya mwe.
Manyoya mwe. Haya.
Utakuja lini tena?
Hivi nitakuja huku siku yoyote nitafika, kwa hamna tatizo kabisa yani.
Sawa sawa. Haya bwana.
Bwana. Haya bwana.
Usinilipe, mimi sitaki kulipwa.
Hautaki eh? Basi hamna tatizo bwana.
Sitaki unilipe. Sawa sawa.
Sawa sawa. Haya bwana, kweli bwana.
Haya.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia Mtanzania huyu katika malalamiko yake hayo wa mtaa huu. Mtaa huu hapa huu kijana umefurahia sana mpaka hivi sasa. Ametoa maelezo yake, nadhani mtakuwa mmemuelewa.
Tunarudi baada ya kucheka, sasa mada inaendelea tena.
Sababu kwanza sera zimeshatoka kwamba sheria inayosimamia pande zote hizi ziko sawa. Kwa mfano ukiangalia kina mama, sasa hizi kila sehemu kuna dawati. Hata ukienda polisi ambayo ilikuwa ndio tabu kubwa kwangu, bado kuna dawati la unyanyasaji na ukatili kwa maana ya jinsia na watoto lipo pale. Ukienda
Umesemaje katika jinsia wanawake na wana
kwa yani jinsia, yani kuna dawati kabisa la jinsia kwa maana linaangalia pande zote, wa kiume, wa kike, na bado pia kuna wanawake peke yao, na bado pia kuna watoto dawati lao, ambao zamani haikuwepo, kwamba ilikuwa tu utatafuta polisi wa kike tu ashughuli, lakini sasa hivi kuna dawati maalum la kusikiliza hizo, na wale watendaji wale wamewezeshwa sasa, wameelimishwa kwamba watekelezaje hiyo sheria ya haki za mama na haki za mtoto.
ambayo zamani haikuwepo hivyo.
Tufanye nini? Nini kifanyike ili na zenyewe usipige hatua kwa haraka ya kimaendeleo?
Kwanza nafikiri swala la maendeleo ni swala la watu wote, sio swala la kunyoshiana vidole kwamba hapa anatakiwa afanye huyu, anatakiwa afanye huyu, kwa sababu tumeona mara ngapi hata kwenye shule, zahanati, wananchi wanaanza kwa level yao, wana watu wanachanga tofali, wanashirikiana, baadaye serikali na yenyewe inaanzia hapo. Kwa hiyo nafikiri kwanza wananchi wenyewe tunatakiwa tujitambue, tuone tuna mapungufu gani kwenye mazingira yetu tunayoishi, na tuanze wenyewe tupige hatua, tusikae tusubiri mpaka serikali ije tufanyie kila kitu.
Watanzania wameongea mambo mengi sana kwa siku hii ya leo. Wameiomba serikali wabadilike, wabadilike. Hata tukipanga bajeti zile hela ziende pale ambapo inatakiwa ziende kwa wizara ambayo imepewa ile pesa kwa mwaka ule. Tukiwa tunawajibika katika kila sekta, mambo yataenda. Lakini pia kuna wengine wamesema kwamba haya maendeleo yetu tunasahau sana vijijini. Tungeanza vijijini, huku mjini tuna maendeleo yanaonekana, lakini huko vijijini tusiwasahau sana. Vijijini napo jamani, tuwakumbuke.
Vijijini kule maendeleo yaongezeke zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi mpiga picha kupiga picha leo unachukua baada ya miezi 2 mpaka sherehe itokee ndio mkanda wa picha ijae.
Unajuaje Masai?
Tupelekewe mwindo. Si natoka juzi kule kijijini.
Najua.
Mpaka baada ya miezi miwili.
Unasubiri mpaka unasahau anakusurprise.
Okay, sasa hivi ni wakati wa kwenda kwa Shabani tukamsikilize ana nini la kusema katika Buzz Pops.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, je, kuna umuhimu wa kudai risiti unapofanya manunuzi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Ni kweli kwa upande wangu mimi naona kuna umuhimu wa kudai risiti pale unaponunua, unafanya manunuzi yoyote yale.
Manake genge kubwa la watu wa vijijini hawafahamu, lakini hata mjini tupo ambao hatufahamu umuhimu.
Kwanza kabisa unaponunua bidhaa, unapokuwa hujapewa risiti, ukikamatwa na kile kitu inaonekana kama vile umeiba mahali.
Kwanza ukiwa unanunua kitu au unauziwa kitu, muhimu lazima udai risiti au utoe risiti.
Umuhimu wa kudai risiti upo kwa sababu unajua ni kiasi gani cha kodi umelipia.
Tumerudi Masai, kitu gani kinaendelea?
Natambulisha tena kama kawaida kwamba sisi anapatikana kwenye mtandao kama Facebook, Twitter, YouTube na Instagram.
Yeah.
Kwa wale ambao mnataka kutupata kwenye Twitter, unaandika @MinibuzTanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Na kwa wale unaweza kutupata kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, unatoa comment, unaandika pale mada yako, tunachangia kwa pamoja. Sasa basi, kama unataka kutazama video clip ya kipindi yetu, unabonyeza namba huyu ambaye anapita hapa chini. Nyota 149 nyota kwenye simu yako ya mkononi, na kukumbusha tena ni simu. Unabonyeza nyota 149 nyota 34 reli. Ukibonyeza huyo kwa gharama ya shilingi 100 tu unatazama video ya clip ya kipindi yetu bure kabisa mpaka mwisho. Kwa leo tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.